Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, na tafakari yetu ina kichwa kinachosema mazingira sahihi ni daraja la kuelekea kesho iliyo bora. Mazingira sahihi ni daraja la kuelekea kesho iliyo bora. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Mazingira sahihi ni daraja la kuelekea kesho iliyo bora. Mazingira sahihi ni daraja la kuelekea kesho iliyo bora. Kile kitabu cha Mithali 13:20, Biblia inatukumbusha jambo muhimu sana. Mwenye kutembea na wenye hekima atakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kuna watu wengi leo wamekata tamaa, wamefika mahali wanajiuliza kwa nini juhudi zao hazizai matunda, kwa nini ndoto zao zinaonekana kuwa mbali, au kwa nini wanajiona dhaifu na wasiokuwa na thamani. Wengine wameanza kuamini kwamba hawawezi kufanikiwa kwa sababu ya changamoto walizopitia. Lakini kabla haujafikia maamuzi hayo ya kukubali kwamba tatizo ni uwezo wako, jiulize swali hili muhimu sana: nimezungukwa na watu wa aina gani? Mti mzuri unapopandwa katika udongo mzuri hukua na kuzaa matunda. Vivyo hivyo, mtu anapowekwa katika mazingira yenye kutia moyo, yenye hekima, yenye maono, ana nafasi kubwa ya kufikia mafanikio makubwa. Mara nyingi watu wanaokuzunguka wanaweza kujenga imani yako au kuibomoa. Wanaweza kukusogeza karibu na ndoto zako au kukurudisha nyuma bila wewe kutambua. Usikubali maneno ya watu ya kufanye uamini kwamba wewe ni mdogo kuliko ulivyo. Kuna watu ambao hawataona uwezo uliowekwa ndani yako na Mungu, lakini hilo halimaanishi kwamba uwezo huo haupo. Tai haachi kuruka kwa sababu kuku hawezi kufika juu anapofika yeye. Wewe pia usiache kuota ndoto kubwa kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu wanaoshindwa kuona kile kilicho ndani yako. Hekima moja muhimu sana katika maisha ya kujifunza kila wakati ni kuchagua mazingira yanayokuza maono yako. Tafuta watu wanaokutia moyo unapokata tamaa, wanaokushauri unapochanganyikiwa, na wanaokushangilia mafanikio yako bila wivu. Watu wa namna hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu katika safari ya maisha yako. Ikiwa leo umevunjika moyo, kumbuka kwamba hali ulionayo sasa si mwisho wa hatima yako. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako kwa kukutanisha na watu sahihi, watu ambao wana mawazo sahihi. Mungu anaweza kukutanisha na fursa sahihi. Kile unachokiona kama mwisho leo kinaweza kuwa mwanzo wa msimu mpya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usivunjike moyo. Hitimisho: kama unataka kufika mbali, usitazame tu unakokwenda, tazama pia unaenda na nani. Watu sahihi hawakupi tu ushirika, wanakupa nguvu, wanakupa maarifa na wanainua kiwango cha imani yako ili uendelee mbele hata giza linapokuwa kubwa, wewe utasonga mbele.
Kumbuka jambo hili muhimu sana kwenye maisha yako. Usiwaruhusu watu wasiojua thamani yako wakupangie kiwango cha ndoto yako. Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kufikia kesho yako. Endelea kuamini, endelea kujifunza, endelea kutembea na watu wenye hekima. Siku moja utaangalia nyuma na kugundua kwamba kile kilichokuwa kinakukatisha tamaa ndicho kilichokuwa kinakuandaa kwa ushindi mkubwa zaidi. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe kwenye safari ya maisha yako.